FABB. FABB naingia. FABB ya mzee Général Ngoma Nzito naingia. Ndiyo mnaona hapo. FABB kwa mzee Ngoma Nzito. Hapa ni kumonima. Hapa ni kumonima, tayari tumekushafika. Tumewasili kwenye monima. FABB na wasili kwenye monima. Kwenye monima FABB. FABB na wasili kwenye monima. FABB na wasili. Inawasili kwa monima. FABB hiyo hapo na wasili kwenye monima. Nadhani mnaiona FABB na wasili kwenye monima. Monima hiyo FABB na wasili yako. Force Ngoma Nzito. Wajeshi wa Ngoma Nzito wao wanakuja. Wajeshi wa Ngoma Nzito wao wanakuja. FABB oye! Oye! Okay, merci.
Karibu ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Tanganyika TV pia na Iyamba Lyetu TV. Watu wengi walitamani kujua kipi kinachoendelea kwenye huu msafara wa vita, kipi kinachoendelea kwenye malini de front tofauti, na leo tutakuwa na mwaliko rasmi, mwaliko mkubwa ambaye hatutapenda kwenda kumwambia ajitambulishe yeye mwenyewe, ni Mheshimiwa Ngoma Nzito. Watu wengi wanatamani kujua maswali tofauti. Usikose kuandika kitu kipi ambacho ungependa kujua kutoka kwa mzee Ngoma Nzito, kwa kuwa ni muda mrefu sana ambao alikuwa hajaonekana kwenye media, lakini leo tuko naye tarafani Fizi, sehemu kunaitwa Mukera. Inabidi ujue nini ambacho sehemu tofauti anazozimiliki, watu wake wanajikonki namna gani kwenye mashamba ya mapambano. Tuko naye hapa mzee yeye mwenyewe Ngoma Nzito. Ujambo kiongozi?
Jambo jambo.
Watu wa Tanganyika TV pia Iyamba Lyetu wangetamani kusikiliza jina lako kutoka kwa kinywa chako. Ungewatambulisha wewe ni nani na uko sehemu gani?
Okay, mimi naitwa kwa jina la Delphin Kalembe, appellation Ngoma Nzito. Mimi ndiye kiongozi wa Biloze Bishambuke. Ninapoketi mahali panapoitwa kwenye ligne de front Rugezi, nina front tatu kule kule Mont Plateau, ndio kwenye nimeishi.
Mzee Ngoma Nzito, watu wengi walitamani kujua kutoka Tanganyika TV pia Iyamba Lyetu TV, walipenda kujua ni siku kadhaa sana unakaa kimya, haupati muda ya kuongea na media, haiza kuonekana kwenye TV ili uweze kuwaambia watu hali iko namna gani. Kipi kinachosababisha sana usionekane kwenye runinga zetu?
Kwa hiyo tangu awali miezi iliyopita nilikuwa Uvira. Wakati nilifika Uvira nikakuta wenzetu wako changamoto, nikawaambia eti tupambanishe adui. Wakati niliona biko madifficulté fulani tena nikarudia kwenye ligne de front Rugezi. Wakati nilifika Rugezi nikaanza pambana na adui na hivi ndio kwenye nimeketi huko Rugezi. Kimya yangu zaidi huko Rugezi hakuna ba journaliste wenye kuwa huko Rugezi, ndio maana ya kimya yangu zaidi.
Na siku nyingi tukikutafuta hata kwenye mtandao wa kijamii tunakuwa tunakukosa hata kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, hata kwenye njia ya simu. Kisa inakuwaka nini usipatikane hata kwenye njia ya simu?
Kisa ya kutokupatikana kwenye simu, huko kwenye milima mirefu kuna nafasi mingi hakuna réseau, ndiyo maana sipatikani zaidi, hakuna WhatsApp huko.
Watu ambao wanatufuata kwenye njia ya TV aidha kwenye fasi tofauti, mnaelewa kwamba sehemu hakuna njia ya connection, kuna simu kubwa hizo ambazo zinaweza kusaidia wapambanaji huko kwenye shamba la vita. Kipi unaweza ukafanya, mchango gani unaweza ukachangia ili kiongozi afanyikiwe juu ya network kwenye mashamba ya mapambano? Watu wengi wangetamani kujua sasa Rugezi na sehemu tofauti ambazo unazozimiliki, wajeshi wako wako sehemu gani tofauti?
Huko afasi ninazo maligne de front, kuna ligne de front Rugezi, kuna ligne de front Kabanja, kuna ligne de front fasi wanaita Musika, partie za Lulenge. Ni huko wajeshi wangu wako kwenye maligne de front.
Nakumbuka juma mbili zilizopita ulikuwa sehemu panaitwa Makobola. Nini ilikusukuma sana kufika Makobola?
Kwa miezi iliyopita nilikuwa kwenye ligne de front Rugezi hapo Mont Plateau. Nikasikia eti Uvira imeanguka mu mikononi ya adui, nikashuka na kasi kubwa.
Na nilikuwa na hasira kubwa, na hivi ningali na hasira kubwa juu ya wavamizi wa nchi yetu. Kwa sasa nikashuka. Wakati nilishuka nilikuta watu wanaanza kimbia. Wenzetu walikuwa kulinye de front Luvungi, wakawapiga surprise kule, wakarudia mpaka mteritwari ya Fizi. Ndo wakati nami nilishuka na wajeshi wengi zaidi, tukaanza pigana na adui mpaka hivi adui tukamneutralize, tukamrudisha nyuma. Ni hivyo.
Watu waelewe Ngoma Nzito na jeshi la taifa mna mahusiano gani? Kwa kuwa watu wengi wangependa kujua wewe na jeshi la taifa mna uhusiano gani?
Mawasiliano tunayo na jeshi la taifa, sisi hatuna maadui ya nchi yetu. Kwanza tunamshukuru presida wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa kutuingiza mradi. Kwa leo sisi ni wazalendo. Yaani mzalendo ni mtu wa kupigania nchi yao. Ndio maana sisi ni wasaidizi wa kupigania nchi yetu. Na hivyo mawasiliano ya government na sisi wazalendo kama vile Biloze Bishambuke, kama vile mzalendo, mawasiliano ni kupigania nchi yetu, tusaidiane na government yetu.
FABB manake nini?
FABB ni Biloze Bishambuke, manake ndo maana ya FABB. FABB ni kudefendre nchi yetu.
Biloze Bishambuke kwa mtu ambaye sio Mfulero, Mvira hawezi akaelewa. Watu wanatamani kujua kwa Kiswahili aidha kwa lugha nyingine ili waelewe Biloze Bishambuke maana yake nini.
Okay. Biloze Bishambuke yaani ni chama ambayo inayo defendre nchi yetu. Wakati unanitesa zaidi wala unatutesa zaidi, kama vile M23 inatutesa zaidi, vile tulisema kipende kibomoke wala kipende kiharibike. Kama niliyai ni kulipiga chini libomoke wala liharibike, kusikuwa kulikula. Ndo maana ya Biloze Bishambuke.
Yaani kwa lugha
Ni lugha ya Kifulero. Ni lugha ya Kifulero.
bya kukua bikue. Ngoma Nzito leo Uvira imegombolewa. Ni nguvu gani ambazo Ngoma Nzito amechangia kwa ukombozi wa Uvira? Aidha majeshi zako wako sehemu gani kwa kufikia tarafani Uvira, ville Uvira?
Nguvu tuliyotumia ni tulisaidiana na government yetu kupiganisha adui. Wakati adui tulimpiga zaidi, ndo wakati alirudi nyuma. Hata gouvernement yetu imesimama zaidi kwa kuchangia kurudisha adui nyuma. Ndizo nguvu tunajivunia, ni nguvu za nchi yetu.
Wanasema kwamba walijitoa wenyewe, wameandika vikaratasi tariki 15, yani wamejitoa kwa kupenda kwao, hamkuwafanya chochote, lakini wakajiamua kutoka. Imekuwa namna gani?
Hao hawakujitoa wenyewe, kwa maana walikuwa wanapenda eti waingie hata Lubumbashi. Wakati walikuja kwa kasi, tukawaingizana na nasi kwa kasi. Wametoka kusikia mulio ya risasi imekuwa mingi, ndio maana wametoka, hawakutoka wenyewe. Na nafasi zote wanazomiliki tungali tutawafata zile nafasi za nchi yetu.
Tuendelee kiongozi Ngoma Nzito, tunagusia sehemu ya hapa juu wanaita Point Zero. Point Zero kuna wakina nani kwa sasa?
Wakati tulikuwa Makobola, tulisikia fununu zikisema eti Point Zero imekamatiwa mu mikononi ya M23. Tukaulizia wenzetu wakasema kweli ni haki, wamekamata Point Zero. Wakati tuliona tumekwisha miliki Uvira, ndo sasa tunarudia hivi, nimeingia Mukera ili tuingie ku Point Zero, tupambane na yule adui anayeonekana ku Point Zero, lakini yule adui hawezi kutushinde nguvu. Tunajua tutampiga na tena tutampiga zaidi na atatoka.
Kwa sasa mumefikia wapi kwa kujiandaa kwenda kuongoa adui hizo sehemu?
Kwenye tumefikia kwa saa hizi, sijui mingine ya mingi huko parti za, kuna parti wanaita Mulima, kuna zingine zenye parti wanaita kama ni Kanguli. Ndo kwenye tumekusha miliki ili tupandie Point Zero.
Yaani Point Zero, na hapo nimesikia kwamba sio mbali sana. Watu wa Bukavu, watu wa Goma wanatamani wazalendo kuja kuwagomboa. Ngoma Nzito, una neno gani kwa watu wa Bukavu? Maana Uvira tayari umeiokoa, lakini watu wa Bukavu nao wamekuwa na neno moja kusema kwamba wazalendo mnachelewa kuja kuwagomboa. Kipi kinachosikitisha? Neno gani kwanza kwa watu wa Bukavu?
Wakati nilikuwa Uvira nilikuwa napenda niliambia wenzetu tujikaze ili tugomboe Bukavu.
Wakati niliona viko ma distraction nikarudia nyuma, lakini kwa sasa tunapenda tuondoe huo wenye kuketi hapa kwa zero na tutaingia hata na Minembwe. Tutarudi kwa kasi ili tugomboe watu Bukavu, watu wajipe moyo, watulie, kwa maana wakombozi wamekaribia sasa kutumika kazi. Kwa maana walikuwa wanaturudisha nyuma, lakini tumejifunga sisi wote kimoja, Bukavu tutalibere.
Kwa kujifunga sisi wote kimoja, watu waelewe nini hapo? Maana kuna kwa neno ambalo wanajifunga katikati.
Kuna wazalendo wamoja wa halisi na kuna wazalendo wasiokuwa halisi, na tumekwisha ona wazalendo halisi, tumejifunga pamoja.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ndugu msikilizaji mpendwa wa Iyamba Lyettu TV, utakwenda kuelewa kwamba kipindi anasema kwamba wamejiunga pamoja, wamechachanua wakojua wazalendo wabaya na wazalendo halisi, ila kuna sentiri ya wazalendo ambao wameshajiunga kwa kupiga adui. Kiongozi, watu wa Uvira sijui unawaambia nini kipindi hiki cha ukombozi, lakini kuna wamoja wanalia kwa sasa eti uporaji unaingia Uvira, mamisako inakuwa mingi. Watu waelewe nini kwa hii actuality yenye iko Uvira kwa sasa?
Watu wa Uvira wanalia zaidi hivyo, lakini mahali panapoonekana wamechunia ng'ombe hapawezi kosa nani inzi, haziwezi kosa. Na kwa sasa tunasema watu wote wa Uvira wawe chonjo, usalama utarejea. Tukishaingia sisi wote Uvira, usalama itarejea zaidi. Na zile kabila zote zinazoonekana Uvira, tumeita vijana wa wapi usalama, ni Wanyamurenge, ni wanani, na zingine kabila zote wawe na usalama, kwa maana wote ni Wakongomani. Yule atakayeua mtu aseme ni Mnyamurenge ni nani na nani, hapana. Maana sisi wote ni Wakongomani. Yule atakayejisikia kama hana Mkongomani atakimbia yeye peke.
Kuna kanisa imebomolewa hiyo jana ya Wanyamulenge. Imekuwa kisa gani kubomolewa kwa hiyo kanisa?
Tungali tutauliza vijana huko kisa ambacho kilichotuma wamebomola hilo kanisa, tujue kama mlikuwa marenyo wala nini, lakini tungali tutauliza vijana huko Uvira.
Neno kwa watazamaji kwa kuwapatia moyo kwa ukombozi wa Kongo. Aidha tuanzie Minembwe kwanza. Kwa nini Minembwe miaka kadhaa ni adui anakaa hapo? Miaka kadhaa nini na kinawaka na kinasisitize sana msiokoe hiyo sehemu?
Shabaha ya kutokuokoa Minembwe, unaona hata government yetu kuna wajeshi wenye kuwa wazalendo na kuna wajeshi wenye kuwa wazalendo halisi. Ndio maana nilisema kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Kwa hii vita yote tunayopitia, tumekwisha jua wajeshi wa Kongo yetu na tunajua wajeshi wanaokula rushwa ya nchi yetu. Ndio maana kugomboa Minembwe ili tutatiza, lakini tumekwisha ona mwangaza ya wazalendo halisi wa kijeshi na wazalendo halisi wa VDP.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuko naye hapa General anatuonyesha kwamba kipi kilichosisitiza sana kutokuokoa hizo sehemu tofauti ilikuwa ni usaliti wa jeshi la taifa, ilikuwa inawasumbua sana, masesele fence ilikuwa mingi. Kiongozi, tunaweza kukupatia neno kwa watu wa Bukavu, unawapatia espoir gani pour la libération de Bukavu et Goma particulièrement?
Kwa hiyo hatutasema Bukavu wala Goma wala fasi nyingine, tutasema tu Wakongomani wote ujumla. Tutapigania nchi yetu ili hatutapatia adui hata sente moja ya nchi yetu. Wote wajisikie kwa amani, Wakongomani wote. Tutagomboa nchi yetu.
Tunatafuta fika mwisho wa mahojiano yetu na General Ngoma Nzito ambaye ni Delphin. Unaweza ukaandika commentaire pale kuuliza swali yako, aidha ungependa kujua nini kupitia Tanganyika TV pia Iyamba Lyettu TV, kujua mengi zaidi ambayo iliyotokea na mengi ambayo ungependa kujua kupitia yeye. Siku ambayo tutapata na fursa ya kuwa naye, utakwenda kumuuliza swali lako. Kiongozi, neno lako la nyongezo ambalo ungetamani aidha neno la mwisho kupatia watu wote dunia nzima ambayo inakufuata, maana sio tu Uvira, sio tu Bukavu, lakini kuna Wakatanga, kuna sehemu mbalimbali. Neno lako la mwisho kwa watu wote ambao wanakufuata kwa muda huu.
Ninawapa kwanza pole kwa nchi yetu gisi inavyozagaazagaa, Lakini neno muhimu wala kamili nitawapa wenzetu wa Kongomani, yule mkongomani halisi, ni kijana ni mama, wasimame tupiganie nchi yetu. Yule mkongomani asiyekuwa halisi inafaa akimbilie mbali, kwa maana ndiye anayeleta chachu kwa nchi yetu. Ndilo ombi langu nimetoa kwa wakongomani wote ujumla, wasikie jinsi ninavyosema. Hatuna wakati wa kula rushwa ya nchi yetu, na tukikula rushwa ya nchi yetu hatuna ingine nchi tutakimbilia amo, maana ingine nchi tutakwenda amo ni mateso tu. Lakini wakongomani wote waje tupiganie nchi yetu. Asante.
Ni hapo ndipo tunafika mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa jioni ya leo. Tunasema usikose kutuma commentaire juu kiongozi Delphin tuna muda mwingi tunakuwa tunamtumia maoni yetu na anaweza akazijibu siku zijazo. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Hii hapa ni Iyamba Letu TV pia na Tanganyika TV, na television ambazo ziko mbali zaidi ni Afro Info, La Voix d'Uvira na zingine mbalimbali ambazo zitakwenda kubénéficier hii information yetu ya siku ya leo. Usikose kusambazia wengine. Bye bye.